Kwa zaidi ya miaka 40 sasa, dunia imekuwa ikiadhimisha siku ya kimataifa ya mazingira tangu siku hiyo ilipoasisiwa mwaka 1972 huko Sweden na kuanzishwa kwa shirika la mazingira duniani UNEP chini ya Umoja wa Mataifa. Maadhimisho hayo mwaka huu yanatarajia kufanyika kuanzia Juni 1 na kilele chake Juni 5, ikiwa na kauli mbiu isemayo tutumie nishati mbadala kuongoa mfumo wa kiikolojia. Richard James ni afisa mazingira wa wilaya ya Iringa, anaelezea matarajio yao mara baada ya maadhimisho hayo mkoani humo.
Kitu ambacho tunategemea kupata matokeo mara baada ni siku zote sasa, mara baada ya elimu ambayo tutatoa kwa kushirikiana na waandishi wa habari, ni kuona kwamba wananchi sasa wanaanza kutumia nishati mbalimbali ambazo ni mbadala. Wanatumia majiko ambayo ni bunifu. Tunavyo vikundi ambavyo vinatengeneza haya majiko. Kuna kikundi kiko chini ya Emmanuel International katika kijiji cha Lyamgungwe, wanatengeneza haya majiko na huwa wanayauza. Kwa hiyo tutashirikiana nao kuweza kuwapa mbinu mbalimbali waweze kuyasambaza yale majiko kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia tunayo kampuni moja ambayo ni kiwanda sasa kinajengwa kwenye kijiji cha Magubike kwa ajili ya kutengeneza mkaa mweupe. Kwa hiyo wao watauza kwenye shule mbalimbali, watauza kwenye taasisi mbalimbali ili wananchi sasa waache kutumia kuni, ikiwezekana na mkaa, wapunguze yale matumizi, waweze kutumia hii nishati ambazo ni mbadala. Kwa hiyo tunategemea kuendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi pamoja na vikundi hivi baadhi ambavyo nimevitaja na hiki kiwanda chetu ambacho kitajengwa kwenye kijiji cha Magubike.
Kwa upande wake Bwana Eric Bange ambaye naye ni afisa mazingira wilayani humo anaelezea shughuli wanazotarajia kufanya kwenye wiki ya maadhimisho hayo.
Tutafanya kama kawaida kwamba hii siku inafanyika kwa muda wa siku 5 ambapo tunafanya shughuli mbalimbali katika maeneo ambayo tutakuwa tumeainisha, na tutakuwa tunafanya uzinduzi kwa kutoa elimu ya matumizi mbadala katika kuokoa mfumo wa ekolojia kama alivyoeleza afisa mazingira hapa. Lakini pia tutakuwa tunahamasisha uhifadhi wa ekolojia ya milima kama inavyofahamika kama ni Mountain Ecosystem Conservation. Lakini pia tutakuwa tunafanya uhamasishaji wa uhifadhi wa vyanzo vya maji ambao kazi tunazifanya na tunaendelea nazo. Lakini shughuli nyingine itakuwa ni kutoa elimu kupitia vyombo vya habari kuhusu njia mbalimbali za uhifadhi na utunzaji wa mazingira pamoja na mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, tutaendelea na kufanya ukaguzi juu ya matumizi ya mifuko ya plastiki katika maeneo mbalimbali na kuendelea kuelimisha jamii. Shughuli nyingine itakuwa ni kutoa hamasa kwa jamii kuhusu uhifadhi wa vyanzo vya maji, matumizi ya nishati mbadala, usimamizi wa taka ngumu, uhifadhi wa usafi wa mazingira. Shughuli nyingine pia itakuwa ni uhimizaji wa upandaji wa miti rafiki na maji kwenye vyanzo vya maji katika halmashauri, ambazo hizi shughuli pia ni shughuli zetu tumekuwa tumeendelea kuzifanya. Lakini shughuli nyingine itakuwa ni kutembelea hifadhi ya milima na kufanya kongamano la hifadhi ya ekolojia ya milima, ambapo na sisi kwa halmashauri yetu tumeshaanza kufanya hiyo kazi, tumeshaifanya kushirikiana na watu wa NEMC, Baraza la Mazingira, ili watu waweze kujua umuhimu wa ekolojia ya milima kwa maana ya ustawi wa jamii na uchumi, lakini pia kuhusu changamoto za uhifadhi wa ekolojia ya milima katika manispaa, katika halmashauri yetu, lakini pia kuona ni maeneo yapi yanatakiwa kuendelea kuhifadhiwa kwenye ekolojia za milima iliyopo katika maeneo yetu, lakini pia kuendelea kuelimisha jamii kuhusu athari za ujenzi kwenye milima.
Lakini nini dhima ya maadhimisho hayo? Benjamin Mgeta ambaye naye ni afisa mazingira halmashauri ya wilaya ya Iringa anasema.
Msingi hii wiki hii imewekwa kwa ajili ya kukumbusha jamii matukio mbalimbali na kuelimisha. Haimaanishi kwamba siku ambazo sio siku za wiki ya mazingira huwa hatufanyi, huwa tunafanya shughuli mbalimbali, lakini ikifika siku kama hii tunakutana wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari, wadau wengine wanaohusiana na masuala ya mazingira, Ili tuweze kukumbushana na kuikumbusha jamii kwa pamoja kuhusiana na masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira na changamoto zake. Hivyo basi, inapofika siku hii wote tunajumuika pamoja kutokana na kauli mbiu ambayo huwa inakuwepo kwa mwaka husika wa wiki ya mazingira kila mwaka, ndio tunajikita katika maeneo hayo kama alivyoeleza wenzangu. Kwa kauli mbiu ya mwaka huu ni kutumia nishati mbadala kuokoa mfumo wa ekolojia. Hivyo basi tutakuwa pamoja kuanzia siku hiyo ya kwanza mpaka siku ya kilele, siku ya tarehe 5 Juni, tukihamasisha jamii kuhusiana na matukio mazima yanayochangia hali hiyo kutokea ya kuharibika kwa mfumo wa ekolojia, pamoja na kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ikiwemo gesi na vitu vingine ambavyo vinasaidia kupunguza kasi ya uharibifu wa mazingira.
Maadhimisho hayo yanatarajia kufanyika sambamba na utoaji elimu ya mazingira kwa umma kwa njia ya vyombo vya habari na makongamano.